Asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Yikpe Germain miongoni mwa washambuliaji ambao wamesajiliwa na kikosi cha Young Africans na alipata sifa nyingi sana wakati akisajiliwa, ama watu walikuwa wakimsifia sana kipindi ambacho anasajiliwa mchezaji huyo. Sasa baada ya kusajiliwa tayari baadhi ya watu wameweka maoni yao na kusema kwamba Young Africans walikosea sana kwenye usajili wa Yikpe Germain ama mshambuliaji huyo ambaye alisajiliwa kwenye kikosi cha Yanga. Kwa nini ama imekuwaje? Ni baada ya kushindwa kuonyesha makali, nafikiri ni kwenye mchezo iliyopita, ikiwemo mchezo dhidi ya Lipuli Football Club ambako aliweza kupata nafasi kadhaa hivi, lakini akashindwa kabisa kuweza kutumia nafasi hizo ambazo aliweza kuzipata. Na mjadala umeanza kwa Yikpe Germain kama ilivyo kawaida kwa baadhi ya nyota ambao pia wameshawahi kupita kwenye kikosi cha Young Africans. Pengine Yikpe Germain akaingia kwenye orodha ya wachezaji ambao wameanza kuzungumziwa baada ya kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, na baadhi ya watu tofauti tofauti, hasa wachambuzi wa masuala ya kisoka ambao pia wamekuwa na maoni yao ama wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti juu ya sajili ambazo zimekuwa zikifanyika kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na wengine wakisema kwamba sajili hizi zimekuwa zikizingatia maoni ya watu na si kuangalia kwamba ni nani ambaye anatakiwa kuweza kusajiliwa, kwa maana hawaangalii viwango, ila wanasajili kwa majina, lakini pia kwa shinikizo la mashabiki. Yikpe Germain ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa na usajili wake ulikamilika kwenye dirisha dogo la usajili akitokea katika klabu ya Gor Mahia kutokea pale nchini Kenya, na baada ya hapo hakuonekana kuweza kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Luki Eymael. Amekuwa akianzia nje kwenye baadhi ya michezo ama kwenye michezo mingi ambayo Young Africans imeicheza, na nafikiri ni kwa sababu aina ya michezo ambayo pia Yanga walikuwa wanaicheza, lakini pia mwalimu anafanya mazoezi na wachezaji wote, kwa hiyo pia anatazama ni nani ambaye anatakiwa kuweza mtumia kwenye mchezo wake ama kwenye michezo ambayo wanaicheza. Gift Macha ni miongoni mwa wachambuzi wazuri sana wa mpira wa miguu, lakini pia ni miongoni mwa watangazaji kutoka katika kituo cha Azam, ambaye yeye ameandika maoni yake kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba Yikpe ni striker butu, anauliza yani kuhusiana na Yikpe Germain, na anaandika anasema kwamba achana na huyo Bernard Morrison hapo, mpira anaujua, ana kasi, anakaa kwenye nafasi sahihi, anawafunga wapinzani na anawafungua wapinzani na kufunga, kiwango chake hakina mjadala. Nataka tumzungumzie huyo Yikpe Germain, striker ngongoti kutoka Ivory Coast. Nini kilimkumba kwenye mchezo dhidi ya Lipuli? Kwanza matokeo yake ya mpira sio mazuri. Akipokea mpira anakwenda hapa na kule kucontrol chumba kizima. Mbali na hapo hawezi kukota mpira na wala kuweza kupiga chenga. Pili, anakaa kwenye nafasi vizuri, anawakimbia mabeki vizuri, lakini umaliziaji wake ni mbovu. Dhidi ya Lipuli aliwavunja mashabiki wa Yanga moyo aliposhindwa kuweza kufunga akiwa peke yake ndani ya sita, akapiga juu kabisa mpira mawinguni. Anaendelea kuandika, anasema kwamba akatengeneza nafasi ya pili, matokeo yake mabaya ya mpira yakaua shambulizi, akatengeneza nyingine mbili tena akaharibu. Baadaye kocha wa Yanga akaamua kumpumzisha. Unafikiri hilo ni tatizo kubwa? Hapana. Tatizo kubwa zaidi ni kwamba hadi Yikpe anatoka uwanjani kwenye mchezo dhidi ya Lipuli hakuwa amefanya shambulizi lolote kali la kichwa, hakuwa ameshinda mpira wote wa juu ulioelekeza kwake. Hili ndilo tatizo. Unakuwaje striker mrefu halafu hupigi mipira ya vichwa? Najua tayari amefunga magoli ya vichwa, lakini kwa kimo chake bado haitoshi. Yaani Yanga imepata goli la kichwa kupitia kwa Balama Mapinduzi Kipenseli. Kimo cha Balama na kile cha Yipe ni mbingu na ardhi. Yipe anakwama wapi? Nafasi anazozipata Yipe jana ingekuwa ni David Molinga asingetoka bila goli. Bahati mbaya Molinga aliingia wakati Lipuli wameushika mchezo. Yipe anakwama wapi? Hebu tumjadili kwa pamoja. Ndivyo ambavyo ameandika Gift Macha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na Yipe Germain ambaye anasema kwamba je, ni striker butu au vipi? Yaani hili ni swali sasa tunatakiwa kuweza kutengeneza mjadala hapa kuhusiana na hiki ama kuhusiana na hili ambalo limezungumzwa na mchambuzi ama mmoja kati ya wafuatiliaji wazuri ya masuala ya mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania. Yipe alikosa bao na ilikuwa ni dakika ya 9 baada ya kuwekewa krosi safi sana ambayo aliipiga Ditram Nchimbi, lakini alishindwa kuweza kuimalizia cross ile ambayo ilipigwa. Lakini baadaye tena dakika ya 35 alipata bahati ya kupigiwa krosi kutoka upande wa kulia wa Yanga, lakini Yipe alimalizia kwa shuti ambalo hilo lililopaa juu ya lango la Lipuli Football Club. Dakika 37 tena alikosa bao baada ya kuweza kukutana na pasi ndani ya boksi, anazungumzia ndani ya 18, na kupiga shuti ambalo pia liliweza kuokolewa na golikipa wa Lipuli Football Club, na mzungumzia Deogratias Munishi Dida ambaye alikuwa golini kwenye mchezo huo uliopita. Kwa hiyo Yipe Germain ameonekana kuanza kuzungumziwa ama kuanza kutengeneza mjadala baada ya yeye kuanza kupangwa kwenye kikosi cha kwanza, na ni mchezo wake wa kwanza ambao alianzia kwenye kikosi cha kwanza dhidi ya Lipuli Football Club. Kwenye michezo yote ambayo ameicheza, mwalimu alimtumia mchezaji huyo kutokea benchi na hakuanza kwenye kikosi cha kwanza. Pengine alibaini kuhusiana na hili na kuona kwamba wakati gani ambako Yipe anatakiwa kuweza kutumika. Awali sifa zake zilikuwa zikielezwa kwamba ni mchezaji ambaye ana kasi, lakini pia mchezaji ambaye kimo chake kinaweza kikawa msaada kwa Young Africans, hasa katika mipira ya juu ama timu inapokuwa inacheza mipira ya juu, anaweza akatumika kuweza kufunga magoli mengi sana ya vichwa na cross ambazo zitakuwa zikipigwa na wachezaji hasa wa pembeni, akiwemo Bernard Morrison ambaye amekuwa akitengeneza cross nyingi na nafasi za watu kuweza kufunga. Lakini pia tunafahamu fika kabisa Young Africans namna ambavyo wamekuwa na falsafa ya kutumia mabeki wa pembeni, akiwemo Juma Abdul Mnyamani ambaye anapiga cross nyingi sana kwa upande wa kushoto wa Young Africans, na nafasi hizi anashindwa kuweza kuzitumia, akiwemo washambuliaji Yipe Germain ambaye anapigiwa mipira mingi ama alipata nafasi ya kuweza kupigiwa mipira mingi, lakini alishindwa kuweza kutumia nafasi hizo, na pengine angekuwa ni mshambuliaji mwingine kwenye mchezo uliopita, basi Young Africans ingeweza kuibuka na matokeo ya ushindi mkubwa zaidi ya ule ambao waliweza upata. Yanga imekuwa na falsafa hiyo ya kuweza kutumia hasa washambuliaji wa katikati kwenye kutengeneza mashambulizi ama pale timu ambapo inakuwa inashambulia na ikiwa inatumia faida ya wachezaji wake wa pembeni. Kina Ditram Nchimbi, nimemzungumzia pia Bernard Morrison, Juma Abdul Mnyamani ambaye amepata nafasi kwenye kikosi cha kwanza toka alivyorejea mpaka hii leo ameonekana kuwa bora zaidi kwenye upande wa kushoto na amekuwa akitengeneza mashambulizi mengi zaidi pia kwa upande wake wa kushoto. Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni kile kile, pengine inawezekana kwamba tatizo la ushambuliaji kwa Young Africans inaonekana kwamba bado halijapatiwa ufumbuzi licha ya kufanya usajili ama licha ya kuweza kuongeza baadhi ya wachezaji ambao wameingia wapya kwenye kikosi hicho, lakini imeonekana bado tatizo hilo halijatibika ama halijapatiwa ufumbuzi, japokuwa kocha anasema kwamba ana imani kwamba jinsi anavyoendelea kukaa na timu na anavyozidi kukaa pia na wachezaji, kuna vitu vingi ambavyo vinabadilika siku hadi siku. Kwa hiyo kwenye swala hilo ama kwenye ishu nzima ya timu kuweza kufunga, ni swala ambalo ni la muda, na kikosi kitakavyokuwa kimekaa kwa muda na kuelewana zaidi, maanake ni kwamba kuna uhakika wa timu kuweza kutengeneza mashambulizi pia mengi zaidi na kuweza kutumia nafasi zote ambazo watakuwa wanazipata ama kuweza kufunga kila nafasi ama kila shambulizi ambalo wanalitengeneza. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimeonekana kwa upande wa Young Africans, na baadhi ya watu tayari wameshaanza kukosoa kuhusiana na Yipe Germain ambaye ameonekana kuchemka ama alionekana kuchemka wazi kabisa kwenye mchezo dhidi ya Lipuli Football Club. Sasa swali ni hilo kwamba Yipe Germain anakwama wapi ama tatizo ni lipi? Kwa sababu kama ni nafasi zinatengenezwa, kama ni mipira inapigwa vizuri tu na watu wanafanya kazi nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba mipira pale mbele inafika kwa uzuri zaidi, kuanzia kwenye eneo la katikati kwa Haruna Niyonzima, huku ukija eneo la pembeni imekuwa hivyo. Kwa hiyo unaweza ukitazama, yani hata ukitazama Young Africans kwa namna ambavyo inacheza inaonyesha kuna namna ambavyo kumeanza kuja mabadiliko taratibu ambayo yanaweza yakaja kuzaa matunda siku za usoni. Lakini kwenye nafasi hizi ambazo pia wanaendelea kuweza kuzitengeneza, pengine tukaendelea kuishuhudia Young Africans ikifunga mabao mengi zaidi kupitia kwa wachezaji wa pembeni, lakini pia kupitia kwa viungo, na mara kadhaa hizi ama mara chache ambazo David Molinga Falcao ameonekana kuweza kuibeba Young Africans ama kuweza kuipa matokeo ya ushindi Young Africans. Lakini tofauti na hivyo, Young Africans inaonekana bado kwenye eneo la ushambuliaji bado hawajakidhi vigezo ama viwango vile ambavyo wanavitaka. Walimsajili Ditram Nchimbi, lakini amekuwa akitumika zaidi pembeni na tunaona faida yake ambayo na kile ambacho pia anakifanya akitokea pembeni. Kwa hiyo wanahitajika wachezaji wengine ama kuleta washambuliaji wengine ambao wakicheza na wachezaji ambao wanatengeneza cross na nafasi nzuri, basi timu itakuwa ikifunga mabao mengi zaidi. Kuachia nafasi kuweza kuniandikia maoni yako kupitia hapa. Una mtazamo gani juu ya hili? Je, unakubaliana na Gift Macha kuhusiana na Yipe Germain ambaye anauliza kwamba Yipe Germain anakwama wapi? Labda wewe pia ambaye unatufuatilia unaweza kutuambia kwa kupitia hapa, ili taarifa hizi pia ziweze na kufikia kila siku na kila wakati. Nikukumbushe tu ujiunge kwa ku subscribe. Tukutane tena wakati mwingine kwa mwendelezo wa taarifa zetu.